ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena, ametupatia fursa nyingine tena ya kwamba tuko pamoja wakati huu wetu wa leo, tukiwa tuko katika kuelezea ile hadithi Mjali Allaah atakuhifadhi. Na katika kipindi chetu kilichotangulia tulikuwa ni wenye kuzungumzia kuhusiana kunusuriwa na maadui, waja wema, waumini waliowema, kuhifadhiwa na maadui, kunusuriwa na maadui, kusaidiwa dhidi ya maadui. Na hapa tukawa tuko katika kumwelezea Khalid bin Walid na mapambano aliyopambana na Warumi, jeshi lake likiwa ni 32,000, jeshi la Warumi likiwa ni 280,000, na yeye mwenyewe akaona ya kwamba jeshi lake mujahidina wake wanatoshana na Warumi. Tukafika ya kwamba kumepambazuka, panga zimetolewa, vikosi baada ya vikosi vinakuja, vinaelekea, vimejaza milima, vimejaza mabonde, vimejaza ardhi ya tambarare, vimejaza yani kila sehemu vimejaza. Ataelekea wapi Khalid na kikosi chake ambacho ni mara 9 chini ya kikosi cha Warumi? Yani Muislamu mmoja anapambana na Warumi 9. Sasa fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin, Allah ndiye mbora wa kuhifadhi naye ni mwenye kurehemu mno kwa wale ambao wanarehemu. Na kabla ya vita, qala ahadul muslimina li Khalid, mmoja miongoni mwa Waislamu kuona ile hali ilivyo haikuwa ni hali ya kawaida, jeshi lililokubwa. Mmoja miongoni mwa Waislamu alikwenda akamwambia Khalid, ya Khalid, ewe Khalid, angalia jinsi ma aktharu rum wa aqallu almuslimin, angalia jinsi walivyo wengi wa Rum na Waislamu walivyo wachache. Alyawm nafirru ila jabal Aja wa Salma, Aja wa Salma. Haya ni majabali mawili ambayo yako katika mji wa Hail, na mji wa Hail ni mji ulio kaskazini mwa Saudia au kaskazini magharibi mwa Saudia, takriban karibu na Tabuk na karibu na sehemu za kina Al-Urdun, Jordan kule. Kutoka Riyadh ni takriban kilomita kwa gari kilomita 600, yani kwa barabara kilomita 643, kilomita 643 kutoka Riyadh ambao ni mji mkubwa wa falme za Saudi Arabia. Aja Wisli, lakini Aja Wisli ni kwamba ni Aja wa Salma, yani ni mpatiwa, kuna jabali moja liko magharibi na moja liko mashariki ambalo linaitwa na Aja wa Salma, lakini sahihi imekuwa ni mpigo mmoja Aja Wisli. Khalid macho yake yakadondokwa na machozi, yakadondokwa na machozi. Waqala, Waqala kwamba Muislamu hawe ni mwenye kukimbia anapokuwa na mapambano, kukimbia wakati wa jihadi zile ambazo ni za kweli, mapambano ambayo ni hakika, mapambano ambayo hayana shaka, mapambano ya kupambana dhidi na maadui, mapambano ya kimwili na kisilaha. Muislamu hafai kukimbia kwa hali yoyote ile. Anaweza kuretreat, yani kuondoka kidogo ili kujizatiti na kujitayarisha vilivyo, lakini kukimbia kabisa atoke katika eneo la vita haifai. Ni miongoni mwa madhambi makubwa saba ya kuangamiza. Kwa hivyo macho ya Khalid yakawa ni yenye kudondokwa na machozi. Waqala bal ila Allahi, bali almultaja, bali kuelekea kwetu, tunaelekea kwa Allah, bali tutaelekea kwa Allah. Qul ma aktharu almuslimin, sema angalia Waislamu walivyo wengi, wa aqallu rum, na Warumi walivyo wachache. Warumi, angalia Waislamu walivyo wengi na Warumi walivyo wachache. Kisha Khalid akawa nimesema natamani, la wadidtu anna al-ashqar, yani khailuhu, anna al-ashqar yani farasi wake alikuwa amepatiwa jina al-Ashqar, barraun min tawjih ay maradhi, yani amepona kutokana na maradhi yake au ugonjwa wake. Wa anna ar-rum adhafu al-adad, na kwamba Warumi, kwa sababu alihisi ya kwamba sasa kwamba baadhi ya Waislamu ambao wana unyonge wa kiasi fulani wametishika, wamekuwa na hofu kwa idadi kubwa ya Warumi. Kwa hivyo akawa ni mwenye kusema natamani ya kwamba al-Ashqar, yani farasi wake, amepona kutoka kwa magonjwa aliyokuwa nayo, na Warumi ni dhaifu, ni wachache kiidadi yani. Thumma jarrada saifahu, kisha akawa ni mwenye kutoa panga wake, na Waislamu nao wakawa ni wenye kutoa panga zao, suyufuhum. Waltaqa aljamaani, makundi mawili yakawa ni yenye kukutana. Wama atat thalatha ayamun illa waqad awqa'a ar-rum ila kurba, na haikupita siku ya tatu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, baada ya mapambano kuanza na moto ukapanda juu ya haya mapambano, Warumi wakawa ni wenye kuingia kwenye dhiki, wakaingia wa fi sahaq, na wakaingia kusagwa sagwa, wa mahaq, na wakaingia katika kuhiliki, kuangamia. La ya'lamuhu illa Allah, hakuna aliyejua dhiki zao wala kusagwa sagwa kwao wala kuangamia kwao isipokuwa Allah. Wantasara alaihim, na Waislamu wakawa ni wenye kuwashinda, kushinda, kunusuriwa, kupata ushindi ulio mkubwa. Waqutiya dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin, kama ilivyo katika suratul An'am. Waqutiya dabiru alqaumi alladhina zalamu, na ikakatwa mizizi ya wale ambao kwamba wamedhulumu. Walhamdulillah, na sifa zote njema za Allah rabbil alamin, mola wa walimwengu, mola wa walimwengu. Kwa hivyo Waislamu wakashinda, wakanusuriwa, wakapata nusra na wakapata ushindi dhidi ya Warumi ambao ni maadui. Mfano wa pili kuhusiana na suala hili, Kutaiba bin Muslim al-Bahili, Kutaiba bin Muslim al-Bahili an-Najdi. Kutaiba ni al-Qaid al-Butul, kiongozi jemadari aliyeshujaa. Na Kutaiba al-Bahili ni miongoni mwa vijana waliozaliwa Basra mwaka wa 49 baada ya hijra. Kwa hivyo alikuwa katika kipindi cha tabiina, kipindi cha tabiina, na akawa ni mwenye kupatiwa uongozi. Na kijana huyu aliaga dunia akiwa bado mdogo, hajafika hata miaka 50, hajafika hata miaka 50, miaka 47 akawa ni mwenye kuaga.
Bali na kwamba kuna riwaya nyingine aliishi miaka michache, yani mpaka akafika miaka hiyo 50, lakini maandishi yake mengi ni kwamba alikufa mwaka wa 99 baada ya hijra, yani miaka mitatu baada ya kuaga dunia Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kwa hivyo Kutaiba bin Muslim hasara Kabul, alikuwa ni mwenye kuizunguka Kabul, hasa kuizunguka pande zote, yani hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka. Wao ule mji umejifungia, hawawezi kuingia ndani, na wale kwa kuogopa hawatoki nje, hawataki kutoka nje. Kisha watawaqaha. Kwa hivyo katika kule kuuzunguka, aliuzunguka kikamilifu. Walamma iqtarabat saatu sufur, ilipokaribia ile saa ya sufuri. Sufuri, yani wakati sufuri ni ule wakati ambapo mapambano yataanza au kitu kinaanza. Tuseme kitu kinaanza saa 3. Kinapoanza saa 3 ndiyo ule wakati wa sifuri, wakati wa zero, ndio mapambano yanapoanza, au ikiwa ni pambano lingine lolote ambalo linaanza. Wasullatu suyuf, panga zikawa ni zenye kutolewa. Watanazzala an-nasru min Allah, na nusra ikawa ni yenye kuteremka, usaidizi ukawa ni wenye kuteremka kutoka kwa Allah. Allah anasema in yansurukumullahu fala ghaliba lakum. In yansurukumullah, pindi atakapowasaidieni Allah, fala ghaliba lakum, hakuna atakayewashinda washinda nyinyi, hakuna atakayewashindeni maadamu mmenusuriwa na Allah. Maadamu kama ilivyo katika suratu Ali Imran aya 160, qala Kutaiba iltamisu li Muhammadan bin Wasi al-Azdi, nitafutieni mimi Muhammad bin Wasi al-Azdi. Huyu pia miongoni mwa watu waliozaliwa Basra, wachaji Mungu wake, watu wema, tabi'i, qari, msomaji. Mwalimu wake alikuwa ni Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Mbali na udhaifu wake kimwili, lakini alikuwa mstari wa mbele kunapotokea mapambano ya aina yoyote. Kwa hivyo huyu bwana Muhammad bin Wasi rahmatullah alayhi rahimahullah akawa yuko pamoja na kikosi cha Kutaiba bin Muslim, kikosi cha Kutaiba bin Muslim. Sasa Kutaiba huyu ahadu salihin al-akhyar, mmoja miongoni mwa watu wema al-akhyar waliochaguliwa. Aina huwa, kanitafutieni yuko wapi? Fadhahabu, kile kikosi kilichotolewa kwenda kumtafuta Muhammad bin Wasi rahimahullah, wakawa fadhahabu fawajaduhu kad salla dhuha, wakamkuta ya kwamba ashaswali swala ya duha, warakaza ramuhu atamada alayhi, na amekuwa ameuchomeka mkuki wake na ameuegemea. Wa huwa yad'u Allah bin nasr, naye anamuomba Allah awanusuru, Allah awasaidie. Na dua aliyokuwa akiomba, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram nasruka alladhi wa'adtana. Ya hayyu, anamuomba Allah, ya hayyu, ewe ulio hai daima. Hakuna aliye hai atakayekuwa hai daima. Alikuwa hai, yu hai na atabakia hai daima, dawamu, milele yani. Ya Qayyum, ewe msimamia kila kitu, kila kitu kinasimamiwa na Allah. Allah huwa al-Qayyum, yeye ni. Kwa hivyo anaambia ya Qayyum, ewe msimamizi wa kila kitu. Ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal, ewe uliye mtukufu na uliye mkarimu. Nasruka alladhi wa'adtana, tunaomba nusra, tunaomba usaidizi kutoka kwako ambao umetuahidi. Hilo ndilo tunalolitaka kutoka kwako ya Allah, ya Allah. Fajaa alkhabar ila Kutaiba. Kutaiba bin Muslim Albahili akawa ni mwenye kuletewa habari.
Fabaka yarhamuhu Allah, akawa ni mwenye kulia, Allah amrehemu. Waqala wallahi alladhi la ilaha illa hu, na hapa kwa Allah yule ambaye kwamba hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye. In asbaha Muhammad bin Wasi, ikiwa inna usbu, kidole cha Muhammad bin Wasi, khairun indi, ni bora kwangu mimi, min mi'ati alfin sayfin shahir, kuliko panga 100,000 mashuhuri, kuliko panga 100,000. Na vile vile kidole cha Muhammad bin Wasi ni bora kuliko vijana shupavu 100,000, kuliko vijana shupavu 100,000, kuliko panga mashuhuri 100,000. Muhammad bin Wasi. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Fallahu khairun hafidha, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye bora wa kuhifadhi, wa huwa arhamur rahimin, na yeye ni mwenye kurehemu mno kwa wenye kurehemu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuwapatia ushindi, wakawa ni wenye kushinda, na kushinda kwao ni kuifungua Kabul. Na kuanzia wakati huo Kabul, ambao kwa sasa ni mji mkuu wa Afghanistan, ni mji ambao una Waislamu takriban 95 katika 100 kama ilivyo Afghanistan kiujumla, nchi ya Waislamu ambao ni wengi mpaka tunapozungumza saa hii. Biidhnillahi taala, katika kipindi kitakachokuja tutaingia katika kuhifadhiwa watoto. Kuhifadhiwa miongoni mwa mambo, nukta ya nne ni unapomjali Allah, Allah anakuhifadhia watoto. Tutaangalia kuhifadhiwa huku watoto ni wakati gani? Wakati uhai, wakati umekufa, au kila wakati. Mpaka kipindi kitakachokuja, kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.